Ndani ya Op Studio tumekuja kumwona producer wetu wa hapa Kakuma ambaye anaitwa kwa jina la Annex.
Yo, vipi mwanangu? Kwa shwari.
Poa poa sana.
Nakuona, karibu karibu ndani ya studio.
Asante sana, asante.
Turn around, wanna take a photo.
Hapo ya leo tuko na producer Annex ndani ya Op Studio na tunatumaini leo kumuuliza maswali kadhaa apate kutuambia kuhusu safari yake ya mziki hadi leo imemfikisha wapi.
Wanna take a photo. Tunashukuru Mola. Production inaendelea tu vizuri. Kazi iko tu sawa kama unavyoona. Yeah, inshallah.
Okay, producer Annex.
Yo.
Ya swali langu ningependelea kujua ama watu wengine wangependelea kujua pia ni nini kilikufanya ukachagua kazi ya mziki?
Ya, asante kwa swali lako, na kwa upande wangu kilichonifanya nianze kufanya muziki si motivation kwa mtu mwingine au nini, ni talent yenye nimezaliwa nayo. Ya, ni kitu nimezaliwa nacho but ikanibidi kucultivate. So nikawa nafanya mazoezi whatever.
Okay, na pia tunaona una record kama producer, pia unaimba.
Yeah.
Unawezaje kumanage hizi kazi zote mbili kwa pamoja?
Kwa upande wangu mimi naona hiyo ni kitu ambacho ni rahisi sana. Kwa upande wangu hiyo ni kazi ndogo, ila kuna ile kazi ambayo ninapenda sana kuliko zote, kuimba. Napenda sana kuimba na kufanya music production, hiyo ni kazi yangu. Na about kuimba, hiyo ni talent. Sijui kama unanielewa hapo. Production, doing music production is my job, na kuimba hiyo ni talent yangu. So kumanage hizo vitu ni rahisi sana, japo sometimes kunapitia challenge zingine, ila kama mwanaume inabidi nizisolve. Ya kuimba naweza nikaimba na kufanya production nafanya production. Ya inanibidi tu nijipangie program na naona ni rahisi.
Okay, ni vizuri sana tumekusikia. Na kazi hii ya mziki ulifunzwa ama umejifunza peke yako tu?
Muziki, kuimba au kufanya production?
Production na kuimba vyote.
Ya kufanya production nimefunzwa na mwalimu wangu yuko hapa tu Kakuma. Ya nafahamu, nafikiri wengi mnamjua. Yeah.
Okay, na ni nani role model wako?
Kwa kimziki, kwa music production, role model wangu anakwanga ni Chris Beat, the drummer boy.
Okay, ulianza kumfuata kutokea lini?
Nimeanza kumpenda sana wakati ametoa Africa Beauty. Wakati ametengeneza Africa Beauty ya Diamond, ndo nimeanza kumpenda sana.
Wow, hiyo ni poa sana. Nimependa, nimesikia majibu lako. Na kazi ya mziki ulianza lini?
Mi nimeanza kuimba nikiwa bado primary school, darasa la 4 ndo nimeanza kuimba, na production nimeanza mwaka 2018 ndo nimeanza production. Yeah.
Okay, song yako ambayo unaipenda sana na unaikubali sana ni song gani?
Ziko nyingi ambazo nazipenda, but kuna vile nyimbo unaipenda kwa kipindi fulani na unatoa nyimbo nyingine unajikuta unaipenda kuliko ile nyingine ya kitambo, ila kwa sasa ile yenye iko on top yenye napenda saa hii inakwanga ni hii Utaniua, hii wimbo Utaniua ndo iko saa hii ndani yangu, ndio napenda kwa sasa, japo na zingine nazipenda, ila kila kitu na wakati wake. Utaniua saa hii, Utaniua remix ndio ninapenda na inatoka very soon, ipo kwenye studio, sijaiweka wazi. Ya na plan siku gani ambayo nitaitoa, na I hope you enjoy it.
Ya, okay, kazi zako ni nzuri na moja kati ya kazi zako napenda hiyo song yako ambayo inaimba Utaniua. Wakati unafikiria kuandika huo wimbo, ni nini kilikuja kwenye mind yako hadi ukatamani sana hiyo message upate kupass kwa watu?
Hiyo ni kitu true story imetokea, ni kitu ya ukweli, si kitu ambayo nimefikiria tu from nowhere. Nimeandika kutokana na ile lifestyle yangu yenye niko nayo mimi. Nimependa, kila mtu anapenda, kila mtu hupenda, so The way she was behaving, the way she behave, ananifanya yani ananisisimua kiukweli. Ya mpenzi wangu ananisisimua. So hiyo nyimbo nimeandika kulingana na venye ana behave kwangu, vile anavaa mbele yangu. So ni ku nini, hiyo nyimbo ni ya ukweli, si kitu ambacho nimefikiria tu utaniwa utaniwa bila sababu. So mimi kweli mpenzi wangu ananibamba, ananifurahisha vile anavaa, vile anatembea, hata kwa kazi zingine zote ananibamba. Ndio maana nikamwambia, mbona ukiongeza utaniua mtoto, kaona niimbe hivyo.
Yeah, hiyo inaeleweka na mimi kama mmoja tena shabiki wako pia nakubali sana hiyo vibe.
Asante sana.
Song ni kali sana, na huyu hapa hivi ni producer tena pia anafanya kazi ya mziki. Sasa hivi tutaenda kwenye break kidogo, alafu tutarudi muda sio mdogo. Tuko hapa ndani ya studio na producer Annex, one of the best producer in Kakuma. Yeah, producer, tunaendelea na maswali. Yeah, producer, tungependelea kujua katika wasanii ama maproducer hapa East Africa ni nani ambaye anakuwa tishio sana kwako?
Msanii ambaye anakuwa tisho kwangu anakuanga ni
Aha.
I think mmeshanielewa, anakuanga ni Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Je, unamkubali sana ama vipi?
Namkubali tena sana sana zaidi.
Okay, Harmonize huwa anakuinspire kwenye njia yoyote ama vipi?
Yeah. Wanga anani-inspire sana. Konde Boy for everybody. Napenda vile anaimba, vile anafanya kazi yake kwa bidii. Wanga ananimotivate sana. Ni mtu hana ubaguzi, ni mtu anaimba nyimbo za mashauri, ikibidi ni nyimbo za kujibamba yuko. So anani-inspire sana.
Okay, so ukipewa fursa ya kumwambia Harmonize kitu chochote, utamwambia nini kama wewe?
Kwa sasa nikipatana na Harmonize na nipewe chance ya kumwambia kitu, one thing naweza nikamwambia keep it up peke yake, endelea, usibadilike. Cause Harmonize ni mtu anajua kutoa msaada. Harmonize ni mtu hajui kutendea mwingine kitu kibaya katika industry ya muziki. So mi sioni kitu ambacho naweza kumwongezea, ni kumwambia tu aendelee hivyo. Yeah.
Okay, kizazi sana, nimekusikia na imeeleweka. Hivi producer Annex, umewahi tamani kuzaliwa hapo katika miaka za hapo zamani?
Naona nimewahi fikiria but sijawahi tamani kuzaliwa before, cause Mungu yeye mwenyewe ako na sababu zake kunifanya nizaliwe in this generation. So naona sina sababu ya kuishi kuzaliwa nani miaka ya hapo kale. Yeah, sijawahi.
Okay, ni kipi haswa kinakupendeza sana kwenye hii generation ya kizazi kipya?
Kitu ambacho kinanifurahisha katika hii generation ni kwamba mtu akiwa na talent anapenda ioneshane. Yeah, anapenda ioneshane. Na kitu kingine ni kwamba kuna ability ya kutumatumana ujumbe, nyimbo zinafikia watu ambao wewe hapo kale, tuseme miaka hapo zamani, haingefikia watu wengine. Tuseme saa hii unaweza fanya nyimbo hapa uko Kenya na mtu ako Marekani anasikiza nyimbo zako. Cause hiyo mbeleni haikukuwa na kwa sasa ipo platform nini, mitandao imekuwa kila mahali, so unaweza upload nyimbo zako nini zinafikia kila mtu. Kwa sasa mi hiyo kitu ni kitu ambacho kinanibamba, kinanifurahisha sana, so najivunia hilo. Yeah.
Okay, vizuri sana. Okay, je, producer Annex, mziki unakulipa?
Yo. Yeah, mimi naona kwanza hiyo ni funny question. Muziki usingekuwa unalipa, ningekuwa nimesha give up, ningekuwa nimeshaondokea.
Okay, vizuri sana. Na kama mziki unalipa kweli, ni kiwango gani cha juu sana umewahi katika mziki, kualikwa kwenye show ama pesa ya studio, ama kiwango gani cha chini umewahi katika mziki?
Kwa upande wangu hiyo that's my personal issues, siwezi tangaza hiyo. Yeah, but muziki unanilipa. Yeah.
Okay, inaeleweka.
Na producer Annex, tunaendelea na maswali kadhaa, maswali machache ya mwisho ambayo tungependelea kujua pia kutoka kwako, tukusikie wewe mwenyewe.
Yo.
Je, kuna mtu ambaye amaiona kama unapendelea, yani unakuwa na huo upendeleo wakati unarekodi wimbo wa wasanii, like hakuwezi kosa wale wenye wanajihisi wivu. Tuseme mtu mwingine anaona kama vile umependelea, umefanyia ukazi vibaya, mwingine vizuri. Umewahi patana na challenges kama hizo katika kazi yako?
Ya, nimewahi kutana na challenge kama hizo nyingi, wala sio leo na si moja. Hizo challenge nimekutana nazo pale ambapo nakuta msanii anakukasirikia, anasema nyimbo ya fulani ulitengeneza vizuri, ila ya kwangu jamaa karibu, unaona. So hiyo huanga inatokea mara nyingi, na si kwangu peke yake, nafikiri hata maproducer wengine huanga inatokea, ila kwangu hata nikitengeneza nyimbo yangu kuna mwenye anaweza kuja kukuambia nyimbo yangu na kwake, nasema hey, Annex, bwana yako iko sawa na hii yangu bwana haifanani, ila huanga inabidi mimi niwaambie, cause watu hatuimbi the same, hatuimbi kimoja, so lazima vitu vitakuwa tofauti, sauti zetu ziko tofauti, uimbaji wetu uko tofauti, vipaji viko tofauti, so hata nyimbo zitakuwa tofauti. Ila kwa upande wangu najitahidi kuwasaidia vile ambavyo ninawezavyo, yani jinsi niwezavyo, ili kitu kitokee vizuri. So ningependa kuambia hata wasanii wengine ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi, do more practice, cause practice makes perfect. Usipofanya practice, I'm not God. So mi sio muumbaji, tunachangia, you do your own part vizuri, alafu mimi nitacheza na part yangu vizuri kwa production ya music. Na kwanga hivyo, usitegemee producer peke yake kwamba ndio atafanya nyimbo yako ikuwe sawa. Hakikisha unacheza kwa upande wako vizuri, alafu na producer acheze upande wake vilivyo. Yeah.
Okay, inaeleweka producer. Na tuseme mfano ukikuwa na cases kama hizo zenye watu wanaona unapendelea upande mmoja, huwa unazihandle aje ama huwa unazisolve aje kama wewe?
Yeah, mimi kwangu huanga nazisolve hizo kesi, maana nimekwambia zimenitokea nyingi sana. Mimi wakati msanii hajakuwa satisfied, huanga najaribu kumapproach, namuuliza vizuri ni wapi hujabambika. Unajua kwa music tunahitaji collaboration, na mimi nahitaji nitoe kitu poa, sitaki kitu ya kuniharibia jina, unaona. So lazima nitoe ile kitu ambacho nina feel, ambacho ninapenda. Maana mimi nikipea kwanza msanii nyimbo lazima nikague before nimpee, nakagua nyimbo, je, wapi naweza kubadilisha kitu, wapi nimekosea, unaona. So wakati nimemaliza nyimbo, before hata nimpee, nakaa nayo siku mzima. So kama nyimbo nimemaliza leo, nyimbo nitampea mwenyewe kesho, nitamuita kesho. Kama nimemaliza nyimbo kufanya mastering kila kitu leo, nahakikisha nyimbo naweka kwa simu yangu. Kama niko na Bluetooth naweka kwa Bluetooth, nasikiza ili, unajua devices zimekuwa nyingi siku hizi. Yeah. Kuna wengine wanaenda kusikiza nyimbo kwa gari ili wasikie sauti inakujaje, inatokeaje. Maana hizi speaker hizi ni profession, ni za studio, so huwezi jua kwa simu ita sound aje. Inabidi sasa usikie kwa simu iko aje, unasikia kama ni kwa simu kubwa, kama ni kwa simu ndogo, ya alafu nahakikisha iko sawa. So wakati msanii hajaridhika, mimi namuuliza vizuri ni wapi kuna shida. Kama ni mahali ambapo inabidi irudiliwe, tunarudia. Kama ni mahali ambayo unajua kuna wengine hawajaelewa, kama haswa ma underground, ma upcoming, kuna vitu ambavyo hawajaelewa. Mtu anaweza kuja akihitaji sauti yake ikuwe kama Diamond, na hiyo ni kitu ambacho haiwezekani. Unajua demo unakaa miaka mingi kwa industry, demo una improve. So ningependa kuambia hata wasanii wengine, mjikaze, mfanye mazoezi. So si lazima ufanane na fulani, make sure upande wako tu uko sawa, uimbe utosheke, si kutamani tamani kufanana na fulani, unaona. So hivyo ndo ambavyo mimi namalizanga hizo case. Nawaambia watu kama ni mahali ambapo tunaweza kosoa, tunakosoa, ya hivyo.
Ya, ndani ya nyumba leo tuko na producer Annex, amejaribu kujieleza jinsi ambavyo ana handle cases za wasanii wake, wale ambao wanaona anapendelea upande mmoja. So Annex, kwa wale mafans ambao wanakujua, unaweza pendelea kuwaambia kitu gani?
Kwa wale mafans ambao wananifollow, wale ambao wananipenda, ningependa kuambia mziki ni kazi. Wengi mnajua napenda kusema mziki ni dawa, ila pia mziki ni kazi.
Wakati unafanya muziki, fanya kama ni kazi yako. Usifanye muziki kama ni jokes. Usifanye muziki kama ni mchezo. Yeah. Maana hata wakati utaona comedian anacheza comedy, jua ako kazi. So na wewe wakati unafanya muziki, wakati unajishughulisha na ile shughuli yako, fanya na bidii ukijua ni kazi. So mafans wangu, ningependa niwaambie hii kazi inakuwa na challenge. Maybe kuna wengine wanatamani kuwa maproducer. So ningependa tu niwaambie hii kazi iko na challenge nyingi. So msifikiri kwamba kuwa producer ni kujienjoy nini whatever. Hii kazi iko na challenge mob sana. Si tamu vile ambavyo mnafikiria. Yeah.
Ya, tumemsikia producer amesema hii kazi iko na challenge lakini bado inalipa sana. Kwa wale wenye wanafanya music, producer ndio huyu hapa hivi. Mnaweza come kwa studio. Studio ni nzuri, tunaona vifaa vyote bado ma brand new hapa ndani ya. Tunakubali sana, umetukubalisha kwa kazi na studio venye ni kali hapa area ya Annex.
Yo man.
Ya, katika wimbo zote ambazo umepata fursa ya kuzirekodi, ni wimbo gani haswa unaupenda zaidi hadi uko nao katika simu yako?
Hey. Zipo nyimbo nyingi sana, zipo nyimbo nyingi ambazo nimezirekodi na nikazipenda, na hadi kwa sasa huwezi kuzikosa ndani ya simu yangu. Kuna Sio Sawa by Sparrow, hiyo nyimbo inanibamba sana nikiwa naisikiza, ameimba kwa hisia sana. Kuna nyimbo ya Crush by Tony Muller, hata mkienda YouTube mnaweza kuipata hiyo nyimbo Baby Wendo Crush. Na kuna nyimbo ya jamaa anaitwa EPO King na bado iko ndani ya machine is loading. Nyimbo inanibamba sana japo ameimba Arabic na sielewi, ila nyimbo natamani hata ningekuwa ndani ya hiyo nyimbo, naipenda sana. So ziko na nyimbo zingine ambazo ninazozipenda, ila hizo ambazo nimetaja ni nyimbo zinanifurahisha sana. Sio Sawa, Crush by Tony Muller, Sio Sawa ni imeimbwa na jamaa anaitwa Disparo ya kutoka Fight Life Kenya. Ya, huyo jamaa ako sawa, unaweza mtafuta, anaimba vizuri sana. So hizo ndio nyimbo ambazo zimenifurahisha sana, na zingine zinanifurahisha, ila hizo zimezidi. Yeah.
Okay, ni vizuri zaidi. Na producer, katika mitandao ya kijamii unajulikana kwa jina gani? Kwa wale wasiokujua wangependelea kukutafuta hapo, unaweza ukawaambia address zako na contact.
Yeah, kwenye mitandao ninapatikana kama Annex Sound. Unaweza nipata Instagram, unaweza nipata Boomplay, unaweza nipata Deezer, Spotify, huko kote nipo. Ya, kama ni Facebook nipo ya kwa jina la Annex Sound, na pia napatikana kwenye website yangu ya www.vugastar.com, na kwenye YouTube bado ni Annex Sound. Na ningependa pia mkumbuke kunifollow wale ambao hawajanifollow, na nishukuru wale ambao tayari wameshanifollow, na mkumbuke pia kusubscribe kwenye channel. Yeah.
Ya leo tumepata fursa kubwa ya kupatana na producer Annex, producer mkali sana hapa Kakuma. Na hivi sasa tumefika mwisho wa interview yetu ya siku ya leo. Tulikuwa na producer Annex ndani ya Op Studio. I hope mmemsikia mengi kutoka kwake, amejieleza mwenyewe na natumaini tutapata kumfollow kwa kazi yake ambayo anaifanya. So hapo hivyo ndio mwisho. Tunashukuru kwa watu wote wanaotutazama. Kwa majina mimi natambulika kama Kihuha Bruno, unaweza nipata hapo kwa social media. Hapa niko na timu yangu ya nguvu sana, tuko na Lens behind the camera. Yeah. Na wasaluti nyinyi wote mnaotutazama kwa siku ya leo. Thanks.
Yo guys, thank you so much for being with us. Na tunamshukuru pia kwa matembezi yake Bruno. Ya, mnaweza mkampata pale kwenye Facebook, Instagram, na pia mkumbuke kumfollow na msisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Asante sana.